Wana Yanga wameyakanyaga na Yanga watakiona cha moto mwaka huu. Ni ukiangalia namna ambavyo Yanga inaendeshwa na jinsi ambavyo mambo yalivyo, watajikuta kwenye wakati mgumu sana msimu huu, hasa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azamfc, lakini pia kwenye masuala mbalimbali ya kikanuni ambayo wamejiingiza ama wamevunja kanuni kwa makusudi. Baada ya ile sakata la bodi ya ligi kuahirisha mchezo, wao wakapeleka timu uwanjani. Lakini pia hata ukitazama pressure walionao msimu ni kubwa sana, kitu ambacho kinaweza kuwafanya Yanga kuingia kwenye matatizo makubwa msimu huu. Kuna uwezekano mkubwa pia Yanga akakosa kila kitu msimu huu, wala hata usishangae chochote. Yaani Yanga kukosa ubingwa wa FA, kukosa ubingwa wa ligi kuu ni kitu ambacho kinawezekana kabisa bila shida yoyote ile. Na ukiangalia timu nyingi zimeipania Young Africans by the way. Yaani timu nyingi hazitaki masiara, zimeipania Yanga vibaya mno. Yaani kila mtu anataka kuchukulia au kupata umaarufu kupitia Yanga, kwa sababu timu yoyote ile inajua ikipata matokeo dhidi ya Yanga maana yake kuna credit wanapata kwa mashabiki, lakini pia tayari inapata nafasi ya kuzungumza zaidi. Sasa kwa nini nasema Yanga wameyakanyaga? Wameyakanyaga kwa sababu kwenye mechi inayofuata wanacheza dhidi ya Azamfc, na Azamfc ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiikamia sana Yanga. Yaani mara zote wakicheza dhidi ya Yanga huwa hawafanyagi makosa ya kujirudia rudia. Mara zote wamekuwa wakitoa dozi, ushindani wa hali ya juu, sio dozi, ushindani wa hali ya juu. Ingawa mara mwisho of course walitoa dozi kwa Young Africans, kama unakumbuka mechi ya duru la kwanza Yanga walipoteza kwa bao 1-0, lakini awamu hii wanakutana tena Yanga akiwa anaongoza ligi na anakutana na Azam, ikiwa Azam naye hajatoka kupata matokeo ambayo ni mazuri sana. Ukiangalia kwenye mechi kadhaa zilizopita, mechi tano za mwisho Azam amepata matokeo kwenye mechi mbili tu, kapata matokeo kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold, kapata matokeo dhidi ya Tanzania Prison, lakini ukiangalia mechi zingine zote hajapata matokeo ambayo ni mazuri. Na by the way mechi yake ya mwisho alitoka kufungwa dhidi ya Singida Black Stars. Lakini sasa wanachotaka kukifanya dhidi ya Yanga ndio kitu ambacho kinatishia amani kwa watu wengi. Wao wenyewe wanasema kwamba wako tayari kufanya chochote kinachowezekana ili waweze kuwafunga tena Yanga kwenye mchezo wa kesho kutwa. Sasa je, wataweza? Sasa ni kuambie kitu kimoja. Azam ni timu ambayo ina wachezaji wazuri by the way, Gibril Sillah, Faisal Salum, na hawa wachezaji wawili ni wachezaji pia ambao wanatajwa kujiunga na Young Africans. Lakini pia yupo Akaminko kwenye eneo la kiungo, amerejea kwenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa kwa sababu Gibril Sillah na Faisal wanatakiwa na Young Africans, maana hii ni mechi ambayo wanaweza kupania kwenda kuprove kitu, wanaweza kupania kwenda kuonesha uwezo ambao hawakuwahi kuonesha huko nyuma, ili kuhakikisha kwamba value zao zinapanda kupitia huo mchezo. Na ni kitu ambacho kinawezekana by the way. Yaani ni mechi ambayo Azam Faisal akiamua kupania anapania vizuri na anafanya vizuri, Gibril Sillah akiamua kupania anapania na anafanya vizuri bila shida aina yoyote ile. Na hawa ni wachezaji wawili ambao pia wamekuwa wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Azamfc. Ni wachezaji ambao wamekuwa tishio sana kwenye eneo la ushambuliaji la Azamfc, na ndio wachezaji ambao pia wanaongoza kwa kuhusika kwenye mabao mengi kwenye kikosi cha Azamfc. Namna ya kuwakabili wachezaji unahitaji Yanga iwe bora zaidi, iwe bora kwenye maeneo mengi, kwa maana ya kwamba iwe bora kwenye kuzuia, iwe bora pia kwenye kupunguza yale makosa ya mtu mmoja mmoja uwanjani. Maanake unapozungumza kuzuia, kuna kuzuia kwa aina mbili. Kuna kuzuia kwa team collectively, alafu kuna kupunguza makosa kwa mtu mmoja mmoja. Timu inaweza ikasetiwa kwenye system nzuri ya kuzuia, lakini makosa kwa mchezaji mmoja mmoja yakawa mengi. Sasa ukiwa unawakaba Faisal na Gibril Sillah, lazima uwe na ubora wa kuzuia timu nzima collectively, lakini kama utashindwa kuwa bora kwenye kuzuia timu nzima collectively, unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa sana, na ndio kitu ambacho nakiona kwenye huo mchezo dhidi ya Azam na Yanga, na ndio maana Azam wenyewe wanajiamini na wanaona kwamba wana uwezo wa kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Sasa kumkaba Gibril Sillah unahitaji nguvu ya ziada, na sioni kama kuna center back wa Azam ambaye anaweza kumkaba Gibril Sillah kirahisi. The same kwa Faisal Salum, tunajua ubora aliokuwa nao, lakini changamoto kubwa sana kwa Young Africans ni kwamba wanamkosa Khalid Aucho Doctor kwenye eneo la kiungo. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye build up ya Young Africans au kwenye kikosi cha Young Africans kwa ujumla, lakini pia anakosekana, na kukosekana kwake hii ni faida kubwa sana kwa upande wa Azamfc kwa sababu Khalid Aucho ndio mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye kikosi cha Young Africans na ndio ambaye ameifanya Yanga kuwa na mwendelezo bora kwa eneo la kiungo kwenye kukaba, lakini pia hata kwenye kuanzisha mashambulizi. So akikosekana yeye, maana kwenye eneo la kiungo mkabaji panapwaya, na hapa ndipo ambapo Faisal anaweza kupata uhuru zaidi wa kutembea, na Gibril Sillah pamoja na kina Idinado anaweza kupata uhuru mkubwa sana wa kutembea na mipira, kwa sababu hakuna tena mtu ambaye anawapa kipingamizi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwakaba kwa ufasaha, kwa sababu ukimtoa Khalid Aucho hapa anaenda kucheza ya Duke Abuya ama Mudathir Yahaya, wacheze kwa pamoja kwenye hilo eneo. Oniwicha wachezaji wawili ni wazuri sana wakicheza kwenye timu ambayo na dhidi ya timu ambayo haina pressure kubwa, lakini wakicheza dhidi ya timu ambayo ina pressure kubwa kidogo ni changamoto. Unaweza kujikuta wanafanya bado makosa mengi ambayo yanaweza kuwanufaisha wapinzani. Sasa kwa kucheza na Mudathir Yahaya pamoja na Duke Abuya inaweza kuwapa faida kubwa sana Azam FC, kitu ambacho inaweza kuwapa shida sana Young Africans, kitu ambacho kinaweza kuwa ni faida kubwa kwa Azam FC kwa sababu watakuwa wanateleza tu. Yaani wanapita hivi, wanapishwa kama nyoka anavyoteleza kwenye majani, kwa sababu hawa watu wawili ni watu wenye ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini kwamba kwa quality walionayo Azam FC wana uwezo wa kuwagaragaza vizuri Young Africans bila shida yoyote, na ndio maana nakwambia kwamba Yanga wameyakanyaga tena kwa mara nyingine. Yaani wameyakanyaga huko bodi ya ligi na wameyakanyaga pia huko kwa Azam FC. Kwa hiyo Azam FC wamepania sana kuibamiza tena Young Africans na ni kitu ambacho kinawezekana. Nimemsikia afisa habari wao Alisha nani Hashimu akizungumza, nimesikiliza pia mkuu wa idara za kazi akizungumza. Ni watu ambao wamejipanga kweli kweli. Yaani namna ambavyo wamejipanga unaona kabisa kwamba wamedhamiria kwenda kufanya mambo makubwa kwenye huo mchezo. So sitoshangaa kusikia au kuona Yanga anapoteza tena mchezo dhidi ya Azam FC kwa sababu Yanga pia atakuwa kwenye pressure by the way. Ukumbuka hata mchezo wa juzi dhidi ya Coastal Union hawakucheza vizuri, kwa hiyo wanatarajia kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Sasa hicho ndio kitu ambacho na kinasababisha mimi nasema Yanga wamejikanyaga, kwa sababu ukiwasikiliza afisa wakuu wa vitengo vya habari vya Azam FC, ukimsikiliza kocha wao, wote wanazungumza maneno ya kutisha au wanakupa maneno ambayo yanakuumiza wewe shabiki wa Young Africans. Subiri uone timu yako itaenda kupata kitu gani. Lakini pia kuhusu sakata la Yanga na bodi ya ligi, bado mambo ni mabichi kabisa. Yaani bado bodi ya ligi wanaamini kwamba Yanga wamekosea, lakini pia TFF wamejipanga kujibu mapigo kwa Young Africans. Wanaamini kwamba pia kuna makosa ambayo Yanga waliyafanya kama club, na wanasubiri nao pia kupeleka barua yao ya uthibitisho wa kule CAS, alafu then tutajua nini ambacho kinafuata. Lakini hayo ni mambo ambayo nimeyagusia tu kidogo kwa kuchachawiza, lakini nitakuletea taarifa kamili ya nini ambacho kinaendelea kati ya Yanga, TFF na bodi ya ligi kuhusiana na sakata lao la masuala ya kuvunja kanuni. Lakini ukumbuke Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinavunja sana kanuni. So tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea. Mimi nitakuja tu hapa kuwapa taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unakuwa karibu na Ngereza TV, kwa sababu hapa ndio sehemu ambapo unapata uchambuzi wa kina kabisa na ukweli wa kila kitu. Yaani hapa hatufichi fichi. Yaani hapa mimi nasema kile ambacho ni ukweli. Hakuna masuala ya kuficha ficha. Eti sijui umefanya nini. No, mimi namwaga kila kitu hadharani. Kwa wewe usikae mbali na mimi, utapata kila kitu. Instagram unaweza kunifollow kwa jina la Alex Ngereza, lakini pia TikTok, Thread, lakini pia ukienda Twitter au X unanipata kwa jina hilo la Alex Ngereza. Bye bye.